نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم معاشر المسلمين ونفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. إخوة الكرام، katika hutuba iliyopita tulianza maudhui ya riba na tukasimamia katika adraru riba ala alfardi walmujtama, madhara ya riba kwa mtu mmoja mmoja na kwa jamii kwa ujumla. Tukasema insha Allah Ijumaa ya leo tutakuja kutaja baadhi ya haya madhara ya riba kwa mtu binafsi na kwa jamii kwa ujumla, kwa sababu ni kidonda ambacho kisichopona kikiingia katika mujtamaa. Ayuha alikhwatu alkiram, hunaka aladid min aladrar allati yaqumu biha arriba, kuna maradhi mengi sana ikhwata alkiram ambayo yanasababishwa na riba. Wakati tunapokataa kujitahadharisha na riba, tunapokataa kutahadharishana na riba, kujiepusha na riba, ikhwata alkiram, basi madhara ni makubwa mno. Fahuwa muhlikatun lilfardi walmujtama ala haddin sawa. Haya madhara ya riba, ikhwata alkiram, ni yenye kumwangamiza mtu akiwa mmoja mmoja, kama annahu, kama vile muhlikatun lilmujtama, kama vile yanaangamiza jamii kwa ujumla, ala haddi sawa, katika hali yote sawa. Vile itakavyoangamiza mtu mmoja mmoja, ikhwata alkiram, ndivyo inavyoangamiza jamii. Na haya yote ni kuonyesha khuturata riba, hatari ikhwata alkiram ya hili janga la riba. Na kutokamana na haya ikhwata alkiram, fa innana naduku naqusa alkhatar daiman wa abada, na ndiyo maana ikawa ulama rabbaniyun, wanachuoni kila wakati wakipiga ukelele. Ukelele wa nini ikhwata alkiram? Ukelele wa kutahadharishana kwamba hunaka alkhatar, kuna hatari inatuandama daiman wa abada, kila wakati, daima, wakati wowote. Huwa enyi umma wa Kiislamu, zindukeni. Wanuhadhiru almuslim min at-taamul birriba. Na haya yote, huu ukelele ambao ulama rabbaniyun, wanavyuoni wanaopiga wa kwamba kuna hatari inakuja, ni kumtahadharisha huyu Muislamu kwamba ewe Muislamu, jua ya kwamba riba ni janga, riba ni kidonda, riba ni maradhi.
Riba ni balaa ambayo itakuangamiza wewe na itakuwa ni yenye kuangamiza mujtamaa kwa ujumla. Limadha? Liannahu min alkabairi alazima. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii riba, ikhwata alkiram, ni katika madhambi makubwa almuhlikat, yenye kumwangamiza mja fil islam, katika Uislamu. Famadha yanbaghi li wa laka? Sasa ikiwa hali ndio hii, yatakikana tufanye nini? Mimi yatakikana nifanye nini? Wewe hapo yatakikana ufanye nini? Faalaina ayuha alikhwatu alkiram, ni juu yetu sote ikhwata alkiram, an nuhadhira wa an nabtaida, tujichunge tuwe mbali na masala ya riba, wa alla naquma bihadhihi alkabira ala alitlaq, na tusije tukatumbukia ndani ya hili dhambi ambalo ni katika kabair aldhunubi almuhlikat, katika yale madhambi makubwa yenye kumwangamiza mwanadamu. Famin hadhihi aladrar, miongoni mwa haya madhara, miongoni mwa hizi balaa ambazo zinapatikana sababu yake ni riba. Jambo la kwanza, ikhwata alkiram, adamu ijabati dua alfard, ni kwamba mtu hatoitikiwa dua yake. Yeyote ambaye anayeamiliana na riba, basi asitarajie dua yake iwe ni mustajabu. Hii ndilo jambo ambalo, haya ndiyo maradhi ya kwanza, ndiyo balaa ya kwanza, kutoitikiwa dua. Kwa nini uswali mara tano? Liannaka tarju rahmat Allah, kwa sababu watarajia rehma za Allah, watarajia Mola wako atakuitikia, watarajia Mola wako atakusikiliza. Sasa ikiwa unaamiliana na riba, kivipi dua yako itakuwa ni mustajab? Kivipi dua yako itakuwa ni makbul? Liannaka mal'un, kwa sababu wewe tayari ushalaaniwa. Wayakulu amwala nnas, na kwa sababu unakula mali za watu kwa njia ya haramu. Wa min almaruf, na hili ni jambo ambalo halifichiki kwa kila mmoja wetu, anna dua, kwamba ili dua iweze kukubaliwa, yastalzimu akla alhalali, inalazimisha, inakutaka wewe Muislamu an yakuna taamuka taamu alhalal wa malbasuka malbas alhalal, inakulazimu wewe ili dua yako ikubaliwe, ili dua yako itikiwe, nini? Chakula chako kiwe ni cha halali, kile unachokikula. Kadhalika almalbas, hivyo hivyo nguo unazozivaa wewe yatakikana ziwe ni nguo za halali. An yakuna almat'am walmashrab walmalbas min alhalal, hivi vyote vyatakikana viwe ni vya halali ili dua yako iweze kukubaliwa, ili maombi yako yaweze kuitikiwa, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akizungumzia hatari ya riba, akapiga mfano wa mtu yuko safarini, kisha mtu kama huyo akawa anainua mikono juu akisema ya Rab, ya Rab, ya Rab, Mola wangu, Mola wangu. Aidha amepatwa na hili kapatwa na lile, na hali ya kuwa mat'amuhu haram, chakula anachokila ni cha haram, mavazi anayoyavaa ni ya haram, wa ghudhiya bil haram, yeye mwenyewe kalelewa katika haram. Fa anna yustajabu la, kivipi mtu kama huyu, kivipi mja kama huyu atakuwa ni mwenye kuitikiwa dua yake, atakuwa ni mwenye kusikilizwa maombi yake? Ni muhali, ni jambo ambalo lisilowezekana. Ikhwatal kiram, ho hatari ya kwanza ya riba, adamu ijabati dua, ni ile dua yako kutokubaliwa, kutoitikiwa. Na ndio ukakuta kwa sababu wenye kuamiliana na riba katika karne ya leo, karne 21 ni wengi, kila mmoja utakuta analia, naomba na sioni majibu, da'autu wa da'autu thumma da'autu walam ara shay'an, naomba kisha naomba, nimeomba.
Yoyote, sijaona dua yangu kukubaliwa, basi yatakikana upige hatua, urudi nyuma, ujiangalie wewe mwenyewe. Je, katika hili jambo umetumbukia? Ikiwa umetumbukia, basi fanya haraka kujivua ndani yake. Kwa sababu gani? Hii ni vita uliotangaza wewe mwenyewe na Mola wako. Kwa jambo la kwanza, madhara ya kwanza ni kwamba dua ya mwenye kuamiliana na riba haikubaliwi dua ya mtu kama huyu mpaka pale atakapoamua kujivua, atakapoamua kujitoa katika uchafu huu, akaamua kujikomboa, ndipo dua yake itakuwa ni yenye kukubalika na akawa ni mwenye kujuta. Limadha waqatu fi riba, kwa nini nilitumbukia katika riba? Ilikuwa kuwaje? Akawa anailaumu nafsi yake kwa hili ambalo lilimpata, basi hapo ndipo ambapo dua yake itakuwa ni yenye kukubaliwa. Haya ni madhara ya kwanza. Madhara ya pili, arriba min almaasi walkhataya alkabira, kwamba riba ni katika masia, ni katika madhambi makubwa katika Uislamu. Na ukiangalia fakad jaa fiha nususan hamatun, na imekuja dalili nyingi sana katika Qur'an, kadhalika fi sunna nabawiyya, hivyo hivyo katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zote zikitaja uzito wa riba na kumtahadharisha Muislamu ajiepushe na riba. Bal wahadharana Allah, bali Allah jalla waala katutahadharisha, sawa kunna afradan, sawa iwe ni mtu individual au mujtama au ni mujtama kwa ujumla. Hili Allah subhanahu wa ta'ala katutahadharisha na katuamrisha tuyasikilize ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia ijtanibu sab'a muhlikat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza mwanadamu. Katika haya saba akataja ndani yake aklu riba, Muislamu kula riba. Kwa ikiwa wewe wataka kuangamia, ikiwa wewe wataka biashara zako kuharibika, ikiwa wewe wataka maisha yako yaharibike, basi fungua huu mlango wa riba. Ukiufungua huu mlango, ikhwata kiram, kufunga kutakugharimu sana. Kufunga huu mlango wa riba kutakugharimu sana ya akhi alkarim. Na ndio maana Mtume akasema almuhlikat, mambo yenye kuangamiza. Wa taban innaha muhlikat hakika, kwa uhakika ikhwata alkiram, haya ni mambo yenye kuangamiza. Maneno kama haya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah akatuambia falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, wachunge sana, wajitahadharishe wale ambao wanaokejeli amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ambao wanapokatazwa na Mtume alayhi salatu wasalam huchukulia ni jambo haliwezekani, ni jambo la kipuzi, mwisho wake wakatumbukia katika yale ambayo Mtume alayhi salatu wasalam kawakataza. Basi watu kama hawa asema Allah subhanahu wa ta'ala, antusibahum fitna, wajitahadharishe, wachunge sana wasije wakapatwa na fitna au adhabu alim au adhabu kali mno hapo ulimwenguni na kesho akhera. Haya ni madhara ya pili, kwamba riba ni katika madhambi yenye kukuangamiza, ni katika mambo ambayo ukiufungua mlango huu kuingia ndani, kutoka itakugharimu sana. Kadhalika ikhwata alkiram, vile vile katika athari na madhara ya riba, alhirman min khairai fi dunya wal akhirah, ni wewe kuharamishiwa, kunyimwa khairi za hapa duniani na khairi za kesho akhira, waliyadhan billah. Na khair almaqsuda huna ikhwata alkiram ay albaraka fi alamwal, albaraka fi aliyal, albaraka fi badanika ya akhi alkarim. Ni kwamba mwenye kuamiliana na riba hunyimwa, hukosa khair za hapa duniani, ikiwa miongoni mwao ni baraka katika mali yake. Allah subhanahu wa ta'ala Huondosha baraka katika mali ya mwenye kuamiliana na riba. Baraka katika mali yako itaondoshwa, baraka katika kiwili chako kitaondoshwa, baraka katika jamii yako itaondoshwa. Natija yake ni balaa juu ya balaa, ni mitihani juu ya mitihani, ni maradhi juu ya maradhi. Wa hadha alladhi nushahiduhu wala yakhtalifu fiha ithnan, na hili ndilo ambalo leo tunalishuhudia katika majumba yetu, tunalishuhudia katika mujitama wetu, na hili hawawezi wakapingana ndani yake watu wawili. Ni jambo ambalo liko wazi, kulluna yabki, kila mmoja akiamka analia na maisha ni magumu, kila mmoja akiamka analia na biashara zake haziko sawa, kila mmoja akiamka analia na siha. Kwa nini? Kwa sababu wengi wetu tuliufungua huu mlango tukatumbukia ndani, tena kwa kupeana nasaha, kwa kushauriana bila kujua natija yake, kila mmoja leo analia. Huo riba, ikhwata alkiram, alhirman, madhara yake ni wewe utaharamishiwa min khairi za hapo ulimwenguni, ikhwata alkiram, wa hiya almaqsud biha albaraka fi rizq, baraka katika riziki itaondoshwa. Wakadhalika alhirman waliyadhan billah, na hivyo hivyo pia utanyimwa ya akhi alkarim baraka na khairi za akhira, wa hiya almaghfira, ambao khairi ya akhira ni ule msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa dukhula janna, na kuingia janna, wal afu ani sayiat, na kufutiwa na kuondoshewa madhambi ambayo uliteleza ukayafanya. Ikiwa wewe umeufungua mlango wa riba, nasaha umepewa hutaki kusikia, bali wale wanaokupa nasaha umewaona wajinga, hawaelewi, wanakunyima fursa nzuri, pesa hapa rahisi kupatikana, kisha wao wanakuwekea vikwazo, ukabakia na hali kama hii, waliyadhu billah, mpaka mwisho wajaa sakaratul maut, sakaratul maut, mauti akakufikia, safari ya kuondoka ulimwenguni ikafika, safari ya kuingia maisha ya hakika ya akhira ikafika, bado haukutubia, basi natija yake ni kwamba hirman, unaharamishiwa khairi za akhira. Khairi za akhira ni nini? Ni wewe kupata msamaha wa Mola wako. Khairi za akhira ni nini? Ni wewe kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khairi ya akhira ni nini? Ni wewe yale madhambi yako kubadilishwa kutoka madhambi kuja kwa mema. Hili utalikosa kwa sababu ya riba. Kwa ikhwata alkiram, inna liriba, hakika riba nihayatun khabitha, ina mwisho mbaya mno, na ndio maana ikawa ni aula, ni haki kwa kila Muislamu amtahadharishe ndugu yake Muislamu. Tusinyamaziane tu. Wajua mwenzako kishajaza fomu za kwenda kuchukua mkopo wa riba, na wewe bado unakuwa garanta, bado wewe tu unakuwa msaidizi. Hadha ma yanbaghi ikhwata alkiram, hili yatakikana tulichukulie kwa uzito, ili nini? Ili balaa isije ikatupata waliomo na wasiomo. Lakini kwa sababu leo imekuwa al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar mpaka mashehe peke yake, masala ya kutahadharishana juu ya maovu na kuamrishana juu ya mema, hili leo limekuwa ni jambo la mashehe. Wasubiri shekhe aje ayazungumzie haya tena, wasikia mtu akufuata bana, shekhe, mbona hujazungumzia darasa fulani? Sasa wewe wajua, mtahadharishe huyo ndugu yako, wasubiri mpaka shekhe azungumzie. Hadha ma yanbaghi. Nini? Sisi tumekuwa umma bora, ikhwatal kiram, tukashinda al-umma sabiqa, umma zilizopita. Kitu gani kimetufanya sisi bi an kunna khaira umma, tukawa ni umma bora? Kwa sababu ya mawili Allah aliyotusifu nayo, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kwamba mnaamrishana mema, mnahusiana mema na mnatahadharishana na mabaya, kwamba hili halifai, hili halifai. Lakini tulipoacha hili la kuamrishana mema na kukatazana mabaya, leo wamtahadharisha mwenzako na riba, kejeli ya kwanza, pia wewe umekuwa shekhe, pia wewe umekuwa unaweza kuyazungumzia haya. Hapa ndipo ambapo mujitama wa Kiislamu umefikia. Kwa maasi yakawa ni ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. Vile vile ikhwata alkiram, min adrar riba, katika madhara yanayopatikana tunapoamiliana na riba, waliyadhu billah, adamu qubul al-a'mal as-salihat bisababi riba, ni kwamba haya matendo tunayoyafanya mazuri hayakubaliki ikiwa tumeufungua mlango wa riba. Utaswali swala tano, wewe dhuhuri kwa msikitini, ukitoka urudi katika riba, asri kwa msikitini, ukitoka urudi katika riba. Ibada kama hizi ikhwata alkiram hazikubaliwi, waliyadhu billah. Kwa nini? Fa min almaruf, katika lile ambalo halifichiki kwa yeyote, anna riba yamhaq jamia al-a'mal as-salihat allati qama biha al-insan, kwamba hii riba inafuta, inaondosha yale matendo mazuri aliyoyafanya mwanadamu, inaondosha. Na ndio maana ikafungamanishwa na yale saba yenye kuangamiza, ikiwa miongoni mwao ni ashirku billah. Na katika yale yenye kufuta matendo mazuri aliyofanya mwanadamu akabakia hana chochote ni ashirku. La in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Allah mwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ukishirikisha tu ukatumbukia katika ushirikina, basi sala, saum, jihad, zaka zote zinaondoka, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa miongoni mwa waliopata hasara. La pili lenye kufuta amali zako ukabakia hauna chochote ni riba. To inna liriba nihayatun khabitha, ikhwata alkiram, hakika hii riba japo leo tumechukulia ni jambo la kawaida, wala haliogopeshi wala si jambo la kutishia katika mujtama wa Kiislamu. Imekuwa ni jambo la kawaida, hali ya kuwa ni hatari mno, ikhwata alkiram. Na ilikuwa tuogope riba zaidi ya tunavyoogopa jambazi atakuvamia. Riba ni mbaya zaidi kushinda yule jambazi ambaye anayekuvamia akachukua mali yako. Riba ni hatari, ikhwata alkiram. Kadhalika vile vile miongoni mwa adharu riba, madhara ya riba ni kwamba kharabu liqtisadi, riba inaharibu maisha ya mwanadamu, biashara zinaharibika, iktisad inaharibika kabisa. Kila mmoja atabakia kulia tu, kila mfanyabiashara atalia, na hili ndilo ambalo leo halifichiki kwa yoyote. Lilmujtama, katika mujtama, aliyechukua riba hatafaidika nayo, na aliyepeana pia hatafaidika nayo. Na hii ndio tunaishuhudia. Fandhur albunuk, angalia mabenki yanaweka mamilioni ya pesa, kisha baada ya muda unasikia benki fulani imefilisika. Inafilisika vipi na hali ya kuwa malayini mumaliana, hali ya kuwa mamilioni yako pale ndani, imekuwaje ikafilisika? Na benki inafilisika kiasi ya kwamba wewe uliweka pale ndani ukashindwa kulipa renti, ukashindwa kulipa school fees ya mwanao, ukashindwa kulipia gari ambayo uliichukua. Haya ndio madhara ya riba. Kwa Mwenyezi Mungu aliposema kwamba mkifungua huu mlango wa riba, fa'dhanu biharbin min Allah, mjue mshatangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukafurahikia madhara gani na nilichukua, alhamdulillah nishajenga nyumba naishi ndani. Hapa haya ndio maneno yetu. Alhamdulillah shasomesha mpaka kumaliza university, sikuona chochote. Haya ndio tunayoyasema, lakini angalia, twachukua riba tunaweka, sababu ni kidonda, ni kama vile jivu linakaa tu, kuna siku litapasuka lazima. Hii ndio mwisho wa riba, kama Siku litapasuka, mara ghafla unasikia serikali imeamua kubomoa nyumba na hakuna compensation, hakuna kulipwa na nini, majumba mazuri mazuri, watu waanza kulalamika. Hebu rudi nyuma, angalia, wallahi utakuta 90% ya watu wote walizijenga kwa mikopo. Wewe ulikuwa jua alhamdulillah, nishaukata nishamaliza na nyumba nzuri, sasa ni kuangalia school fees za wanangu, mara unaanza tena upya. Kwa sababu gani? Hakuna siku mwenye kufungua mlango wa riba atafanikiwa, in lam yatub ila Allah azza wa jalla, ikiwa hatatubia kwa Mola wake. Lakini man taba taba Allahu alayhi. Utaamua kurudi nyuma baada ya kuyajua maovu haya na ukamkimbilia Mola wako, fafirru ila Allah, mkimbilieni Allah subhanahu wa ta'ala, na ukajuta kwa yale ambayo uliotumbukia ndani yake. Hakika mlango wa tauba mazala maftuha, mlango wa tauba uko wazi mpaka jua litakapotoka magharibi likirudi mashariki, ndipo mlango kama huu utakuwa ni wenye kufungwa. Mlango wa tauba bado uko wazi maadamu roho haijafika kooni, roho haijaanza kutoka. Mazala ladaika alfursa alghaliya, bado una fursa kubwa ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukajuta na ukayaacha haya ambayo ulioyafanya na ukafatiliza mabaya mema, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, nafatiliza maovu uliyofanya, basi fatiliza mema, hayo mema yataondosha, yatafuta yale maovu uliyoyafanya. Lakini umetahadharishwa na riba, hukusikia wewe, ukaona wanaozungumza wajinga hawajui lolote, basi subiria kitakachokupata, kwa sababu ushatangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikhwata kiram, riba kwa hakika leo ni kidonda sugu katika mujtamaa. Yani kwa watu 1000 labda ni mmoja ndiye amesalimika na masala ya riba. Kwa hiyo yatakikana tutahadharishane, ikhwata kiram, yatakikana tupendeane khair, na miongoni mwa kupendeana khair ni unapomuona ndugu yako Muislamu ana hizi fikira mbovu ukamtahadharisha. Ya akhi karim, kun sabiran, kuwa mwenye kuvumilia, subiri, fa inna ma'al usri yusra, hakika baada ya mazito yatakuja mepesi. Usifanye haraka kutaka kuwa na gari zuri, usifanye haraka kutaka kuwa na nyumba nzuri, la, kun sabiran, vumilia. Na wa baada shida arraha, baada ya shida biidhnillah Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia, kwa sababu Allah asema wabashiri sabirin, wape bishara njema kila mwenye kusubiria. Na kusubiri si mpaka mtu afiliwe, la, lolote ambalo linampata katika maisha yake, min dhaiq alhaya, ikiwa maisha yamekuwa magumu, fa alayka bisabr watasbih. Na silaha Mwenyezi Mungu ametupatia, lakini sisi wenyewe hatutaki. Subiri na uwe ni katika wenye kusujudu, wa kum mina sajidin, kuwa katika wenye kusujudu, kuwa katika wenye kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Khair unayotaka utaipata. Kwa hivyo kiram, hili ni janga limeenea. Ukiangalia leo katika kila mji, kila mtaa kuna vijiduka vya kukopesha watu pesa. Kenya Women sijui nani vingi, na kina mama zetu ndio wengi ambao wanatumbukia katika sehemu kama hizi, na tuwatahadharishi tena. Utakuta mtu amuuliza mke wake, vipi umefanikiwa? Bado nasubiria, sijapata gari. Fanya haraka bwana. La, haitakikani. Ikhwata kiram, ni tutahadharishane, tuogopeshane, kwa sababu wallahi ni majanga, ni balaa, ni mtihani mkubwa kabisa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minin.
والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا